Karibuni ndugu zangu katika familia yetu ya Maarifa ya Neno, ili tuweze kukaa na kutafakari kwa pamoja. Na tafakuri yetu ya leo inasema Bikira Maria na sifa ya usafi wa moyo dhidi ya uchafu wa moyo. Bikira Maria na sifa ya usafi wa moyo dhidi ya uchafu wa moyo. Mojawapo ya sifa kuu za Bikira Maria ni ile ya usafi wa moyo. Maana yake ni kwamba Bikira Maria alikuwa na usafi kamili wa moyo. Sasa pia inamaanisha kwamba Bikira Maria hakuwa na uchafu wa moyo. Ikiwa kama alikuwa na usafi kamili wa moyo, maana yake ni kuwa hakuwa na uchafu wa moyo. Sasa tujaribu kuangalia uchafu wa moyo unamaanisha nini, na hiyo itatusaidia sisi kujua maana ya usafi wa moyo. Yesu anatufundisha uchafu wa moyo. Anasema kwamba kile kimtokacho mtu ndicho kimtiacho uchafu au unajisi. Kile kimtokacho mtu ndicho kimtiacho mtu uchafu au unajisi, na sio kile kinachomwingia. Yesu anaendelea kusema katika Marko sura ya 7 mstari wa 15 na vile vile mstari ule wa 20 akisema, kwa maana ukila kitu hakiingii moyoni, bali kinaenda tumboni. Unajisi kwa maana nyingine ni uchafuzi unaofanywa na kitu najisi au kilichonajisiwa, au kwa maana nyingine kitu kilichochafuliwa au kitu kichafu. Yesu anasema chochote kimwingiacho mtu, kiwe kisafi kiwe kichafu, hakiugusi moyo. Kwa hivyo kama ni kichafu, hakiuchafui moyo. Mambo maovu yanayotendwa dhidi ya mtu kama vile ufitini, kusengenywa, kusemwa uongo, kutukanwa na hata kudharauliwa hakumfanyi mtu kuwa mchafu, hasa kama mtu huyu hana tabia ambazo anafitiniwa nazo au anasengenywa nazo. Sasa lakini ikiwa kama moyo wa mtu ni mchafu, basi utamchafua mtu yeye mwenyewe. Yesu anasema kutoka ndani ya moyo wa mtu huko kunatoka mawazo mabaya, yaani uasherati, wizi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, uovu, udanganyifu, ufisadi, wivu, matukano, kiburi na upumbavu. Marko 7 sura 21 mpaka ile ya 22. Sasa mara nyingi sisi binadamu tunatazama zaidi mwonekano wa mtu kwa nje kama kigezo cha kuelezea usafi wa mtu. Yule tunayemwona kuwa ni mtanashati au mrembo, aliyejikodoa, akajipodoa, anayejisugua na kujiosha na anayesafisha na kupangilia mazingira yake, basi huyo tunamuona ni msafi. Lakini Mungu hatazami hayo, kwa sababu hayo ni danganya macho tu. Urembo wa nje unaficha mengi ya ndani. Mtu tapeli kwa mfano anaweza kukudanganya na uvaaji wake, ukajikuta anakuibia, tena anakuibia bila huruma, na unabaki ukishangaa imekuwaje. Mtu mchawi pia hajionyeshi kuwa ni mchawi katika sura ya nje. Wengi ni wasafi na ni wanafiki wa kutia fora.
Kama tungeweza kuwabaini wale wenye nia za kutudhuru, kwa mfano kwa mwonekano wao wa nje, basi watu wengi wasingelidhurika kwa sababu wangekaa mbali nao hata kuwakimbia. Kama tunaweza kubaini kuwa fulani ni mwizi, basi hatujali anaonekanaje, bali tunahangaika kuficha mali zetu ili asituibie. Wale wenye nia mbaya huyaficha mabaya yao moyoni au mioyoni mwao, huku kwa nje wakilaghai kwa mwonekano kama wa watu wema na wazuri sana. Tena wengine tunajikuta tukiwaamini sana kiasi kwamba tunaweza tukakabidhi maisha yetu, tukakabidhi mali zetu, na tukidhani kwamba kila tunachowakabidhi kitakuwa salama. Sasa pale mtu anapojifunua moyo wake na kuyaonyesha makucha yake, tunapigwa na mshangao, lakini vile vile tunamgundua uovu wake. Hapo utaona kile kilichotoka moyoni mwake ndicho kinachomwonyesha uhalisia wake. Sasa baada ya kumtambua na kutambua uhalisia wa mtu, tunaanza kung'amua ya kuwa yule tuliyemdhania kwamba ni mtanashati, kwamba ni msafi sana, kumbe ni jizi, kumbe ni tapeli, kumbe ni mzinzi, kumbe ni msengenyaji, mkorofi, muuaji, mdanganyifu, muongo na kadhalika. Kwa hiyo hafai. Yule tuliyedhania kuwa ni msafi na mrembo wa ulimbwende, kumbe ni mkatili, mzushi, mtukanaji, ni mzembe, ana kiburi na ni mjeuri. Huyo hafai. Sasa hapo utaona tayari moyo wa mtu huyo unampaka shombo, na ule uzuri wote wa nje unakuwa si mali kitu tena. Maandiko yanasema sisi hatuwezi kutambua siri za moyoni isipokuwa yeye Mungu peke yake, kama tunavyosoma katika Zaburi ya 44 mstari wa 21. Mungu yeye anautazama moyo wa mwanadamu na sio mwonekano wake kwa nje. Vile vile Mungu hatazami matendo yetu ya nje, bali hutazama moyo unaoakisiwa kwa matendo hayo ya mwili. Kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5 kinasema, Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analoliwaza moyoni, kila kusudi analoliwaza moyoni mwake ni baya siku zote. Utaona Mungu ameyaona maovu yaliyofanywa na mwanadamu kwa kutazama kusudi analoliwaza moyoni mwake. Mungu anayaona maovu yaliyofanywa na mwanadamu kwa kutazama kusudi alilonalo au analoliwazia moyoni mwake. Kumbe katika maungamo yetu hatupashwi kukiri au kutubu tu makosa yetu. Kwa mfano, tumeiba mara ngapi, tumezini mara ngapi, au tumetukana na kusengenya mara ngapi, na kwa nani, na kadhalika. Tunapashwa pia kuungama juu ya yale yaliyomo moyoni mwetu, yaani roho ya uongo, roho ya uzinzi, roho ya ubakaji, roho ya wizi, roho ya uasherati na vitu kama hivyo. Tunahitaji tupate fagio na dekio la kuosha uovu wa mioyo yetu badala ya kupambana tu na unajisi utokanao na hayo mambo maovu ya moyoni. Tunahitaji Tupate fagio na dekio la kuosha uovu wa mioyo yetu, badala ya kupambana tu na unajisi utokanao na hayo maovu ya moyoni. Tunapohangaika na makosa au unajisi peke yake, tunajikuta tukiyarudia makosa au unajisi ule ule tena kila mara, pengine hata muda mfupi tu baada ya kuungama. Yesu anayafahamu mawazo ya mioyo yetu na anatuhoji kila mara, kwa nini mnawaza maovu mioyoni mwenu? Sasa je, tunaweza kumjibu ni kwa sababu mioyo yetu ni michafu? Tumuige mama yetu kipenzi Bikira Maria katika sifa yake ya usafi wa moyo. Tumsifu Yesu Kristo.